Wewe Masatu. Wewe. Haya, unaenda wapi? Na unajua fika jana tumezungumza na wewe lakini hujatupatia majibu yoyote yale. Alafu from nowhere sasa hivi umedamka huyo unaondoka. Unaenda wapi? Sina kuuliza wewe Masatu, hebu niambie basi kakaangu, umekutwa na kitu gani? Maana mambo unayoyafanya sasa hivi hayaeleweki kabisa. Lakini nikitaka kujua utoe ushirikiano wote. Nini shida?
Sikiliza nikwambie sister. Sio kila shida yangu unaweza kuitatua wewe. Na sio kila shida zangu mimi naweza kuzitatua wewe pamoja na mjomba. Hapana. Mambo yangu mengine naweza kuyaenda mwenyewe. Kwa hiyo masuala ya kudadisi dadisi, sio kufuatilia, kunipeleleza peleleza, acheni. Si mnanielewa vizuri? Punguzeni basi mambo yasiwe mengi sana kwenu, niachieni mimi vitu vyangu. Fanyeni mambo yenu na mimi nifanye mambo yangu hivyo yani. Tusifuatiliane. Sasa unaniuliza naenda wapi ili iweje? Yaani unataka ujue nini? Sister, siko sawa, msinivuruge basi.
Yaani tukae mbali na mambo yako kivipi yani? Kwa hiyo mimi sistahili kujua chochote kinachoendelea kwako? Sitakiwi kufahamu matatizo yako na kukusaidia? Sikiliza nikwambie Masatu, mimi ni dada yako. Kwa hiyo nina haki ya kujua kila kitu kinachokusibu wewe katika maisha yako. Sijui unanielewa vizuri? Naomba uniambie umepatwa na kitu gani? Maana mimi sikuelewi kabisa. Yaani hapo ulipo umekuwa chizi na bila shaka unaelekea kuwa mwehu kabisa usieleweka.
Unaongea nini wewe? Sinakuuliza wewe unaongea nini? Yaani wewe unaona nini mpaka kwamba unasema mimi nataka kuwa chizi? Ina maana utakuwa unaniombea niwe mweu, si ndio? Sister, utakuwa unaniombea niwe mweu, si ndio? Kwamba uuze hichi kibanda, si ndio? Hivi kumbe unaweza ukawa unaishi na ndugu zako afu kumbe ndugu zako ni wabaya, si ndio? Sasa nisikilize kwa makini sister. Yaani naomba ukomee leo. Huu upumbavu ulioongea hapa sasa hivi.
Wewe Mudi, sasa mbona huongei chochote? Na mimi najua ukijaga hapa lazima tu umekuja na jambo jipya. Lakini nakushangaa tangu umefika hapa umekaa kimya tu. Hebu niambie kuna nini?
Hivi lile swala la ndugu yako kumshikia kisu shangazi yake mmefikia wapi?
Kiukweli hamna hata jipya. Bado tunajiuliza na tunaendelea kulifanyia kazi hili swala ili tuweze kugundua ni sababu gani iliyomfanya Masatu kubadilika kiasi kile. Lakini kiukweli mpaka sasa hivi hatujajua chanzo cha haya yote ni nini.
Je, kuna kitu kinanishangaza. Lakini mimi katika pitapita zangu nilikutana na Masatu. Nikakaa naye chini, tumeongea mengi.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba kuna kitu kinaendelea kingine?
Nahisi kuna kitu kinaendelea. Kwa sababu jinsi nilivyomuona akili yake haipo kabisa, yani kama mtu ambaye kachanganyikiwa yani.
Hali ya changanyikiwa kivipi yani? Yaani kwamba unamaanisha kuna kitu kingine kinaendelea ambacho mimi sikifahamu?
Nahisi kuna kitu kinaendelea. Maana mimi wakati naongea naye nikashangaa ghafla Anajibishana.
Anajibishana? Ni nani yule alikuwa anajibishana naye?
Na
We Mudi, we ngoja basi nawe acha utani basi. Mimi si nimekuuliza alikuwa anajibishana nani? Hebu niambie bwana. Jamani, jamani. Makubwa haya yake ya Mungu.
Masatu mpenzi wangu, ahadi ulizoniahidi mbona hujatimiza? Umemwoa mwanamke mwingine. Mi bado nakupenda, lakini alafu nimesikia umeshaachana naye. Unaweza ukanichukua mimi. Nimekaa nakusubiri siku zote, nipo kwa ajili yako Masatu. Nielewe basi Masatu, sema kitu basi Masatu, au labda mimi sifai kuwa na wewe eh? Sina vigezo vya kuwa na wewe Masatu. Nielewe basi, mimi nakupenda kweli Masatu, nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako.
Najua vingi ambavyo tulivipanga mimi na wewe hatukuweza kuvitimiza. Ni kweli kwamba niliahidi nitakuoa wewe, lakini kwa sasa hivi kiukweli kila kitu kimeshashindikana. Wewe hujui tu, haujui Sabina nini mimi napitia sasa hivi, hujui hali yangu, sijui hata niseme nini ili uweze tu kunielewa.
Sasa nimeamua kubadilisha sharti. Inatakiwa unioe Masatu. Nadhani umenielewa.
Masatu, Masatu mpenzi, Masatu, Masatu, vipi? Mimi nakusemesha unisikii? Mimi nakupenda mwenzio, nakuomba sana usikae mbali na mimi Masatu. Masatu.
Wababa vipi?
Vipi blaza, umeshikwa na shida gani? Mbona sikuelewi kama hivyo?
Blaza vipi?
Wewe si unakuwaga mzima wewe, si ulikuwa mzima wewe katika maisha ya ukweli, mbona kama unatucheketulia brother? Hem, toa drama zako bana, hebu fanya maisha ya ukweli brother. Wewe si unakuwa mzima, inakuwaje tena leo unaongea ile? Unaongea kaa bubu, hebu tuelekeze basi maisha ya ukweli brother. Sema unakuwaga mzima ujue wewe. Oh, watu tuna mambo mengi kichwani brother, usicheketulie kabisa katika maisha ya ukweli ujue. Hebu acha masiara ujue. Oh, wanangu hivi mnamuelewa brother? Oh, Ochu unamuelewa brother zako? Oh, katika maisha ya ukweli brother, tuondolee hizo kabisa, nitoa kabisa hizo itikeli brother. Hebu fanya maisha ya ukweli basi. Mbona kwaje unakuwa unatuletea drama brother? Watu sasa hivi tuna mambo mengi ya kufanya. Hebu acha masiara bwana. Vipi wewe?
Oa, baba nimemsikiliza kwa makini sana mwanangu, atakuwa na shida yule. Twende tukamwangalie.
Lidi, tondokeni wanangu.
Ndugu yangu vipi wewe? Yaani mbona mbio mbio mtaani kwangu mpaka hapa sasa hivi? Kuna nini tena wewe?
Hivi unajua Msukuma, matatizo yote nayopitia mimi yanasababishwa na wewe? Unalijua hilo?
Matatizo. Tena matatizo ya ache Wang'wise. Mbona mimi sikusababishii, tuko vizuri tu mimi na wewe.
Sikiliza Wang'wise, nahitaji kujua kitu hiki kimoja tu. Regina unamfahamu vizuri ama haumfahamu vizuri?
Karu, nakwambia hivi sawa. Unenole chino nantebile mpaka hwakikasha kahangwabo. Tena namjua kihinje ndani mpaka nanao kanao. Vizuri kabisa, nisinge kukutanisha naye sasa, nisingekuwa simjui.
Kwa hiyo Wang'wise, kumbe Regina unamfahamu alafu unaamua kunichomesha kabisa, si ndio?
Sasa huyu naye mbona ananichanganya? Sasa mimi nikuchomeshe nini? Ningekuwa wewe, yani wewe ninakuchomesha mimi. Nisinge kuitia lile jina ukajuana nalo. Sasa hivi lile jina unajuana nalo, nikuchomesha nini? Isitoshe sasa hivi linakupenda, linakuelewa. Ndio maana unaona ushaanza na kuleta leta kamwili. Kanaanza kuja kamwili kidogo. Hakolea mpaka ina leo kuchomesha. Makosha.
Wang'wise, bila wewe mimi hapa nisingeweza kumjua Regina. Sasa labda tu nikwambie kitu ambacho ulikuwa ukijui kuhusu Regina. Yule msichana wako sio mtu wa kawaida. Nimeamua tu nikwambie kwa sababu wewe ndio ulinikutanisha naye.
Masatu, hivi wewe mpaka nikwambieje nielewe? Nakwambia hivi, Regina ni mtu wa kawaida kabisa. Si unamwona mtoto wa watu lipole keteneo na menzeli kachera kasafi. Sasa wewe sio mtu wa kawaida, wa kawaida kivipi? Mbona unanichanganya tena wewe?
Oya, nielewe basi. Msukuma, nielewe basi. Hiki ninachokiongea ni cha ukweli. Sio mtu wa kawaida yule. Yule binti sio mtu wa kawaida. Mbona unataka kunielewa?
Haya, sawa. Kwa vile unasema sio mtu wa kawaida. Ila mimi nikwambie kitu Masatu, sawa? Wewe sasa hivi haupo sawa kiakili. Kabisa mimi nakwambia haupo sawa. Wantije kusare ya. Na kama hizo banki unazovuta hizo, ziache, wewe unavuta haka. Kamoja Masatu, wewe utachanganikiwa wewe. Amanje mke nako kalekake. Oyo tutalimoko rushiko. Yaani wewe sasa hivi sasa akili hazimo kichwani. Kwenye kundi la watu ambao ni wazima haupo. Umewehuka wewe. Yaani eti Regina sio binadamu.
So binadamu kivipi sasa? Sisi tunakula naye na ugali pale kwao. Vizuri tu inatuletea na mboga niyo safi kete ile siza.
Regina, huyu Wangwise unamfahamu. Na huyu Wangwise ndo amefanya mimi nikakufahamu wewe. Kwa hiyo mimi nisingekufahamu wewe pasipo huyu. Sasa nimekuja hapa tuzungumze tukiwa wote hawa watatu. Kwa nini unanisumbua? Yaani kipi hasa unachokitaka kwangu? Yaani kwa nini unanisumbua katika staili hiyo? Niambie. Na yeye akiwa hapa asikie. Kwa nini unanisumbua?
Sasa mimi nakusumbua vipi? Mimi nakusubiria uje unichukue unipeleke nyumbani kwenu tukaishi yote.
Safi kabisa. Umeona eh? Paka nimefurahi. Litoto leupe ile hapa limetulia. Ya pekete busu. Afu unaanza kona kona nyingi. Za nini sasa? Hebu chukua litoto hili hapa.
Wangwise, punguza mdomo. Acha uchawa. Hivyo unajua maisha nayoyapitia mimi? Regina, mimi siwezi kukuoa wewe. Yaani iwe jua, iwe mvua, iwe kiangazi, iwe masika, iwe moto au baridi, siwezi kukuoa wewe. Na kuoaje? Yaani haya maisha nayopitia afu bado nataka nikuoe wewe kivipi yani? How come?
Kwa hiyo tunabishana siku hizi, si ndio?
Wangwise njoo.
Sasa na wewe nini sasa Wangwise? Yaani wewe unanitoa huko mlembo anaeleweka, mlembo katulia. Sasa unanivuta vuta unanileta huku nini sasa? Uleto kwake wewe nango. Ah. Aya sema sasa shida yako nini? Haya niambie.
Wangwise, hebu ongea taratibu. Ongea taratibu sasa. Wewe ni mwanaume mwenzangu, yaani mimi siwezi kukuficha kitu chochote. Chochote kile. Si unanielewa vizuri? Wangwise, iko hivi, yule demu ni jini. Sasa kama ulikuwa uelewi yule ni jini. Na nimekutoa hapa ili tuongee tu nikuchane ukweli. Yule ni jini. Sasa mimi siwezi kumuoa mwanamke jini. Yaani nawezaje kumuoa mwanamke jini? Nawezaje? Nawezaje?
Bakosha. Sasa hivi wewe unapandwa na nini? Pisi kali si hapo kabisa imetulia.
Yaani mimi kabisa kwenye uhalisia wangu siko tayari kumuoa.
Vipi wewe? Unachungulia. Sasa huyu vipi huyu Wangwise huyu? Ona. Bakosha jamani, ili mimi linanichanganya. Sasa unakimbia. Sasa nishakwambia hizo banki unazozivuta ziache. Wewe unavuta limoja limoja. Zinakuharibu. Sasa hapo linakimbilia nini sasa?
Vipi, mbona mwenzio kaondoka? Shida nini?
Yaani nakwambia Shem, sijui limekuwaje hili. Nashangaa tu linaangalia hivi, linaangalia hivi. Naliuliza haliongei chochote. Na sijui limepandwa na malaria kichwani, limekimbia kwenda hivi.
Basi Shem, msisitize mwenzio, mimi nampenda nioe.
Unakapenda eh? Umefurahi?
Eh.
Nikwambie Shem, nikitoka tu hapa naenda ukacharazia maneno. Kana nyoka hivi sawa?
Sawa, usinidanganye basi.
Haya, mimi naenda sasa.
Sawa, nakuamini.
Haya.
Unajua, nimejifikiria sana, sijapata jibu kwa nini Masatu amekuwa hivi, ila tu kwa haraka haraka nimehisi kwamba labda kutokuwepo wewe kwako hapa ndio kumepelekea Masatu kubadilika kiasi hiki. Ndio maana nikaamua kukuita, labda inaweza ikasaidia kumrudisha Masatu kwenye hali yake ya kawaida.
Jamani, kwa mume wangu ndo kafikia hatua hiyo kweli jamani? Masatu mume wangu, umepatwa na nini? Mbona nimeambiwa kuna shida imekutokea. Nimeambiwa tangia umeondoka hapa nyumbani, mambo yako yamebadilika kabisa. Hebu niambie mume wangu, nini kimekusibu? Wewe Masatu, wewe mbona uko hivyo? Kama nimekosea kipenzi changu, naomba unisamehe, nimerudi kwa ajili yako.
Masatu, hivi kwa nini unataka kuvunja makubaliano yetu?
Masatu,
Kwa nini unataka kumpokea huyu mwanamke na unataka uishi naye wakati mimi nilikwambia kuwa nakupenda?
wewe Masatu wewe.
Na nimeshakwambia kuwa mimi nahitaji kuolewa na wewe. Kwa nini unanifanyia yote haya?
Masatu. Masatu.
Hivi unataka nifanye nini Masatu? Unataka nifanye nini?